Column ya wapi?
The first floor was like where we are standing.
Kuja haraka tusonge
Yeah. There was nothing. There was nothing under.
No.
So it was like columns only.
I can see your problem.
Ile yenye imesiwa area.
Ah. Ai. OCS, facilitate yeye atoe. Yeah. Huyu huyu.
Kuna wale security.
Hii story si kubwa. Hii ni
Sasa tuondoke.
Mnabwaga na nguvu mimi.
Pahali tumefika, there is no way out. Ni lazima kuwe na controlled demolition. Ili jumba lazima litaangushwa na jeshi, na amri ambayo kwamba iliyoko ni kwa sababu ya wakazi wenyewe. Kilomita 1.2, 1.2 kilomita kutoka hiyo nyumba kwenda sehemu zote, ni lazima kutakuwa na evacuation. Kesho kuanzia saa 12 asubuhi, mtu yoyote asikae katika nyumba yake, asiende katika msikiti ulioko karibu na sehemu hiyo, asiende katika skuli ambayo kwamba iko karibu na sehemu hiyo, madrasa, watu wasiende makazini. Kilomita 1.2 inamaanisha ni kuanzia hapa kwenda mpaka Marikiti, kuanzia hapa kwenda mpaka sehemu ya Pakistani, kuanzia hapa upande huu mwingine nafika mpaka sehemu ya City Blue kwa sababu ya bahari. Kile nitawaomba ni lazima tufanye mpango, watu wote will have to vacate. Hii haitodhuru nyumba yako, lakini ule mtikiso ambao kwamba utakao kuweko utasababisha athari ya masikio yako. Kila ukiwa karibu, wale wanaofanya kazi hii wanavaa vitu ambao kwamba vinawastiri na sio pamba ukasema kuwa unaenda kujieka. Pili, lile vumbi litakalotoka, haswa mtu mwenye mtoto, mtu mzima, litaanza kudhuru mapafu yenu. Tatu, kuna uwezekano, hii ni bomu, jumba hata likianguka, kuna uwezekano chuma, mawe kuweza kuruka. Ikiruka, kuna uwezekano wa kuweza kukupiga wewe, kwa sababu ulikuwa pahali ambapo kwamba inafika. Hatutaki kupata athari zaidi. Tumefahamikiana, sio? So 1.2 kilometers, the chiefs, wazee wa mitaa, community health promoters wataanza kuzunguka door to door na kuambia watu wote ya kwa kuanzia saa 12 we want no one in the houses. Tafadhalini na warai na nawasihi watu wa Mombasa, hii ni kwa sababu yenu nyinyi, ili musiweze kuumia. Tunawasihi tena, kilomita 1.2 inamaanisha ni kutoka hapa mpaka sehemu ya Marikiti. Huu mtaa wote ambao kwamba walioko hapa watijara, mtaa wote kwenda chini, mtaa huu wa Floringi, Bondeni, hata Coast General tumetoa wagonjwa. Ukitaka kujua umuhimu wa hii Coast General Hospital tumetoa wagonjwa. Wale wagonjwa waliolazwa katika ICU pia leo wanatolewa wanapelekwa katika ICUs nyingine.
Unazungukia pande gani?
Hapa tutakuja tukatokea.
Pale mbele ndio ingepigika vizuri, lakini sasa staki.
Wewe uende hapo alafu lianguke.
Ay. Hii kitu zinaweza enda chini. Hapo chini.
Eh, hapo jana usiku na leo asubuhi pia.
Ah, hii kitu inaweza enda chini ya Mungu.
Sasa good thing is itaanguka kule nyumba ianguke, kama itaanguka huko nyumba ianguke.
Lakini si ikianguka
Jana walikuwa wanataka kuvunja. Sasa walipoona ile damage pale wakasema haina haja ya kuvunja.
Waifanya wapi? Waifanya wapi?